Mstari ule wa 30. Mithali 14 mstari ule wa 30, tutaanzia hapo tena, tutaendelea.
Haijakaa sawa sauti yako.
Biblia inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Jana niliweka utangulizi kidogo, nikakwambia kwamba mtumishi wa Bwana aliyepita zamu yake alizungumza habari ya maisha ya rohoni na maisha ya mwilini, na akajaribu kutueleza inavyohusiana maisha ya rohoni na maisha ya mwilini, na mimi nikaunganisha pale pale kwamba maisha ya rohoni yanategemea sana uzima wa moyo au roho. Maisha ya rohoni yanategemea sana uzima wa moyo, na nilikwambia moyo unakaa kwenye mwili, na nikasema mwili ni kibebeo cha moyo na moyo ni kiwezesheo cha mwili. Ili mwili ufanye kazi zake unahitaji moyo, na ili moyo ufanye kazi zake unahitaji mwili. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha. Ukitenganisha, mmoja ataitwa marehemu, yani mwili, lakini moyo au roho itaenda ambako hatuwezi kuiona, lakini Mungu anaiona. Na nikazungumza jana, nikaongea mambo machache. Jambo la kwanza nilizungumza nikasema moyo ni maisha ya ndani, maisha ya ndani kwa mtu. Moyo ni maisha ya ndani ambako ndio kunafanyika maamuzi. Tuliona tukasoma maandiko machache, tukaona kwamba watu walielekezwa waweke neno la Bwana kwenye mioyo yao, na wakaambiwa hayo ndiyo maisha yenu, maisha yenu. Na nikasema ili moyo uwe mzima unahitaji kulishwa neno na maombi. Ili moyo uwe mzima unahitaji kulishwa neno na maombi. Na nikasema unapokataa neno, maana yake unakataa maisha. Maana kama moyo utakuwa ni mbovu, maana yake pia na mwili utapata madhara, utapata mateso. Kwa nini? Moyo sio mzima. Moyo ulio mzima ndio uhai wa mwili. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini asubuhi ya leo nataka niongeze pointi chache hapo. Moyo wa mtu ukibeba vizuri neno la Mungu ambalo ndani yake lina ahadi za Mungu, moyo huo huletea baraka mwili huo, na wote wanaomzunguka mtu huyo hubarikiwa. Mwingine bado hajaelewa. Yaani baraka zetu zipo kwenye neno la Kristo, yaani kwenye Biblia zimeandikwa humo. Baraka za dunia nzima zipo kwenye Biblia. Sasa ili ziufikie ulimwengu au ziufikie mwili wa mtu, zinahitaji zibebwe kwa njia ya neno ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo wenye neno la Kristo ambalo ndani yake ziko ahadi za Kristo, ule moyo unauletea mwili baraka, na sio tu mwili, unaletea watu wengine ambao wanakaa na yule mtu mwenye moyo wenye neno, nao wanapata baraka hizo. Si umenielewa hapo? Au lugha imekuwa ngumu? Narudia tena ili unielewe. Moyo wenye neno la Kristo ambalo ndani yake lina ahadi za Mungu, unapobeba hilo neno kwa uaminifu, huo moyo unauletea ule mwili baraka, na sio tu mwili ule, na wale wote ambao wanakaa na huyo mtu mwenye moyo wenye neno la Kristo wanapata baraka za Bwana, kwa sababu uzima wa moyo unaonekana kwa njia ya neno na maombi. Kwa hiyo kama mtu ndani yake liko neno la Kristo amelibeba, anauletea mwili wake baraka. Kwa lugha nyingine kwamba kama moyo wa mtu hauna neno la Kristo, unauletea mwili laana. Hapo utaelewa. Kama moyo wa mtu hauna neno lenye ahadi za Kristo, ule moyo ambao hauna neno unauletea mwili laana. Lakini moyo uliobeba neno la Kristo ambalo ndani yake ziko ahadi, Ule mwili unapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kitabu cha Yoshua, Yoshua 14:7 hadi 9, ili tuone hapo. Kitabu cha Yoshua, Yoshua mlango ule wa 14 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Yoshua 14:7 hadi 9. Biblia inasema, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadeshi Barnea ili ni kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Nilimletea habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniambia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Hapa kama nizungumza kidogo, sio lazima watu waamini unavyoamini. Simenielewa? Yaani sio lazima kijiji kiamini unavyoamini wewe. Wewe ni wewe na unamjua unayemwamini ni nani, unamjua ni wewe na wao ni wao. Hapa tunamuona Yoshua ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao Musa aliwaamini. Musa aliwaamini watu 12, na sio lazima unaowaamini wote wafanye ulivyoamini. Aliwaamini watu 12 ambao akasema nendeni mkaone ile nchi ikoje. Hapa ninaomba unisikilize vizuri, mtu wa Mungu, hapa ndio kwenye uponyaji. Aliwaamini watu 12 wakaenda kwenye ile nchi ambayo Mungu aliiahidi, na wao walisikia kwa masikio. Ina maana walisimuliwa kwamba kuna nchi ambayo mzee Ibrahimu aliahidiwa na Mungu, nchi ya ahadi, na wakatajiwa sifa za nchi ile kwamba imejaa maziwa na asali. Kwa hiyo wamefika, wanasubiri kwanza ile nchi. Wameenda watu 12 walioaminiwa na Musa, wameenda, lakini wakati wa kurudi watu 10, jamani, watu 10 ni zaidi ya nusu. Watu 10 wakasema ile nchi kwa kweli inatisha na kuikamata haiwezekani. Wale watu wana uwezo kuliko sisi, wana silaha kuliko sisi, wana afya kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo nasema mioyo ya watu ikayeyuka, ikayeyuka. Maana yake watu wakakosa matumaini, watu wakaishiwa nguvu, watu wakanyong'onyea, watu wakaangua kilio. Lakini tunamuona Yoshua na Kalebu wanasimama, wanasema kwa kweli ile nchi ni haki yetu, na wale watu kwa kweli ni saizi yetu, tunawapiga tunaingia. Lakini kwa nini Kalebu na Yoshua wawili tu wamesimama? Kwa sababu mioyo yao ilikuwa imebeba neno la ahadi. Neno gani ambalo Musa aliwaambia? Aliwaambia kwamba hebu nenda kawaambie ndugu zako ya kwamba Mungu wa Ibrahimu amenitokea, amenituma, ameniambia tutoke kwenye mateso tuende kwenye nchi ya ahadi. Ni Mungu ameniambia. Yale maneno waliyabeba kwamba huyu Mungu ambaye aliongea na Musa, Musa akaongea na sisi, halafu tukaamini na tukaondoka safari yetu. Tumefika kwenye bahari ya Shamu, tuliona jinsi Mungu ambavyo alimtumia Musa akaipiga bahari ya Shamu, halafu tukapita kwenye nchi kavu. Ile neno wakaliamini, wakasema hawa hawawezi kuwa na nguvu zaidi ya bahari ya Shamu, hawawezi kuwa na nguvu zaidi ya Farao. Kama Farao alikusanya waganga wote, halafu wakapigwa, tukatoka bahari ya Shamu ikapigwa, tukapita. Wakasema hawa nao Mungu tuliye naye atapambana nao. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Walibeba neno la ahadi, mioyo yao ilibeba neno la ahadi.
Na watu sasa wakachangamka. Waliposikia namna hiyo, watu wakachangamka, wakasema tutaingia, tutapambana nao. Sasa ndipo wanaingia, wanateka nchi kiurahisi. Walipiga matarumbeta, ukuta ukayeyuka na ukaanguka. Nataka nikwambie, ukibeba neno la ahadi kwenye moyo wako, ule moyo unakuwa ni mzima. Moyo unapokuwa mzima, hata mwili ulio dhaifu unatiwa nguvu, unakuwa jasiri, halafu unatembea. Kwa nini? Unajua ndani nina jemedari wa vita aliyeweka ahadi, anaitwa Kristo Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Usione watu wanasema mimi nimeokoka, alafu wanamwambia wewe umejidanganya, anawaambia hapana. Kwa nini? Moyoni mwake ameweka neno la ahadi. Anaenda mahali anaanzisha biashara, alafu watu wanakuja zaidi ya 10, wanasema aisi, kwa hapa ulipoanza kazi hii, hapa huwa haviendaki, hapa hutatoboa, utakata mtaji. Alafu anawaambia kwa jina la Yesu sikati mtaji, naendelea mbele. Wanashangaa tu kweli, anasonga mbele. Kwa nini? Amebeba neno la ahadi ndani ya moyo wake. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Nataka niseme ya kwamba hata kama kuna watu ambao wametoa unabii kwako ya kwamba hautafanikiwa, nataka nikwambie Mungu aliyekuokoa amesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine ya fedha mtazidishiwa, na ya biashara mtazidishiwa, na afya njema mtazidishiwa. Anayepokea na apokee kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Ndio, hautembei peke yako, unatembea na Bwana aliyekupa ahadi. Hata kama kwenye ile nchi huwa inazaa mapoza, wewe unapokanyaga hapo na Yesu amekanyaga. Ukifungua biashara na Yesu ameingia, ukienda ukaolewa na Yesu yuko hapo. Wakija na nguvu zao za giza, Mungu atawapiga, alafu utaendelea. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Ndiyo, tunamjua tunayemwamini, tunamjua aliyetuokoa, tunamjua aliyetuita. Hawezi kutuokoa akatuacha kwenye mataa, hayuko hivyo. Akituokoa anakuwa ndani yetu, tunakuwa ndani yake, tunatembea naye. Tukifanya biashara tuko naye, tukilala tuko naye, tukiamka tuko. Amesema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Unaweza ukasoma kidogo tu. Moyo ukiwa mzima ndani ya mtu ni dawa nzuri ya kuchangamka. Moyo ukiwa mzima, yani moyo wenye furaha uliojaa ahadi za Mungu ndani ya mtu, hata mwili wake unachangamka. Kitabu cha Mithali mlango ule wa 17:22. Kitabu cha Mithali mlango wa 17:22. Nataka nimalize twende kwenye maombi ili watu waende kazini. Mithali 17:22. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Alafu ninaongeza Zaburi 38 kifungu cha 8. Naongeza Zaburi 38 kifungu cha 8 ili niseme kidogo alafu tuombe tuende kazini. Zaburi 38 mstari ule wa 8 anasema nimedhoofika na kuchomoka na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Wapendwa, niseme kwamba matatizo mengi na kukwama kwingi kunaletwa na moyo ambao sio mzima. Yaani moyo ukikosa neno la Mungu ndani yake, ukaruhusu mambo ya huzuni, ukaruhusu mambo ya masikitiko, ukaruhusu mizigo ya duniani, changamoto ukaziweka ndani, ule moyo unadhoofika. Na moyo ukidhoofika, na mwili unadhoofika. Hata kama ulikuwa na uwezo, ulikuwa na mtaji wa kwenda kufungua duka ili uuze, Kwani moyo umechoka. Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ili moyo wako uchangamke, weka neno jema kwenye moyo wako kabisa. Ili moyo wako uchangamke, weka neno jema kwenye moyo wako. Hata kama unapita katikati ya moto, kuna mahali wamekubana, kuna mahali wamekusema, wamekupiga, unapita kwenye moto, lakini kama kule ndani kumechangamka, kwani hata ule moto wenyewe utakosa nguvu, hautateketea, utatoka ukiwa mzima. Kama unabisha, waulize akina Meshaki, akina Abednego, walikuwa na dawa ndani ya mioyo yao, walikuwa wamechangamka, waliamini ahadi za Bwana kwamba hawezi kuwaacha. Walipowabeba wakawaweka ndani ya moto, lakini wanaume ndani ya moto, kwa kuwa mioyo yao ilikuwa ni dawa nzuri, wakainuka wakaanza kuchapa mapambio kwenye moto. Wanasema hawakuteketea. Amka ni dawa nzuri. Usiruhusu moyo wako kutembea na mizigo ambayo haina faida. Utakausha mifupa, utapata mapresha, utapata makansa, utapata ukichaa. Kwa nini? Uliruhusu moyo wako, neno likaondoka, moyo ukaugua, moyo ukafadhaika, na mifupa ikafanya nini? Ikachoka. Hapana, yaani wewe hapo ulipo tu moyo wako ni dawa. Moyo wako ukichangamka ni dawa, na moyo ukishachangamka ukawa ni dawa, wewe pia kwenye ule mtaa ni dawa. Unaweza ukachangamsha, unaweza ukaponya, unaweza ukaombea, unaweza ukabariki kwenye duka lako, wewe ni dawa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Mwambie mwenzako mimi ni dawa. Mwambie mwenzako mimi ni dawa kabisa. Wewe ni dawa. Unaweza kuwatia moyo watu, unaweza ukainua kijiji, unaweza ukainua kampuni, unaweza ukainua familia. Wewe ni dawa nzuri, lakini lazima ile dawa ianzie ndani kwenye moyo. Uwe na moyo ambao umeshiba neno, ili moyo uwe mzima, unaweza kuponya mengi. Hata kama mume wako ni mkorofi kiasi gani, mke wako ni mkorofi kiasi gani, wanao wakorofi kiasi, lakini ukiwa na moyo wa kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na saa nyingine sio lazima ufanye mambo umekunja uso sana. Saa nyingine fanya mambo kwa kurelaksi, kwa kutabasamu, kwa furaha, kwa amani. Fanya kazi zako kwa furaha. Ile furaha yako tayari ni mtaji. Sasa unaenda dukani umekasirika, unaenda kazini umekasirika, unafunga umeme umekasirika, unachimba bomba umekasirika, unapiga lipu umekasirika, unapika ugali umekasirika, unatenga mboga wewe utakufa mapema. Tembea kwa kutabasamu, tembea kwa kuchangamka, nenda kazini kwa furaha, alafu utamtukuza Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hebu nipungie namna hii, alafu ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mimi ni dawa aisee. Mwambie tena mimi ni dawa. Tusimame tuombe. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sasa hebu kwa muda huu mwambie Mungu, niko hapa, nahitaji moyo wangu ufurike neno jema. Alafu mwambie Bwana kukumbushe ahadi zake kwako. Hata unapotembea kule duniani, mwambie Mungu, hiyo uliniahidi, ulisema utanibariki, ulisema utaniponya, utaniongoza. Mwambie tu Mungu, yani fungua kinywa, omba, kabidhi mambo yako kwa Mungu asubuhi ya leo, halafu uende kazini kwa furaha. Na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, wewe uliyekuza ahadi zako katikati ya watu wako, wewe ndiye uliyetuhudumia tena asubuhi ya leo, wewe ndiye uliyetupa neema hii. Tunaomba sana Mungu Roho Mtakatifu uingilie kati ya Bwana maisha yetu. Wako watu wanaotembea wameinama kwa kuwa mioyo yao imejeruhiwa, lakini Mungu uliye mwema unayeweza kuponya na kuganga mioyo, e Baba, ninakuomba e Bwana asubuhi ya leo, nyosha mkono wako Yesu, kila mmoja ukamtetee, kila mmoja e Bwana ukamkumbushe ahadi zako. Umemwahidia kuwa naye hata ukamilifu wa dahari, umemwahidia kumbariki, umemwahidia kumlinda, umemwahidia kumtunza, umemwahidia kupigana upande wake. Baba, ninakuomba e Bwana Mungu asubuhi ya leo ya kwamba ukaponye moyo wake uweze kuwa dawa nzuri kwa mwili wake, uende ukaponye moyo wake uweze kuwa dawa nzuri kwa mwili wake e Bwana, maana moyo ukiwa mzima ni uhai wa mwili e Baba. Ninauliza baraka yako e Mungu, Tena e Bwana, asubuhi ya leo ya kwamba unyoshe mkono wako kila mtu aliyefika nyumbani mwako e Bwana, ukamwonekanie kwa namna ya pekee na ya ajabu, huyu aliyeko hapa na yule aliyeko duniani mahali mahali e Bwana, inawezekana ametembea kwa miaka mingi, moyo wake umeinama, na kwa ajili ya kuinama kwa moyo wake ameleta magonjwa mbalimbali katika mwili wake. Baba, ninakuomba e Bwana asubuhi ya leo ya kwamba unyoshe mkono wako Bwana, ukaguse mwili wake Bwana, ukamponye kabisa hayo magonjwa yaliyoingia kwenye mwili e Baba, yapate kuondoka na kuachia, apate kupokea uzima asubuhi ya leo. Nami nakemea mateso yote yaliyo ndani yake yatoke na kumwachia e Bwana, apate kupokea uzima asubuhi ya leo. Ninamkabidhi kwako Mungu Mwenyezi, wewe mwenye rehema na mwenye baraka tele, ya kwamba e Bwana ukampe uzima, peleka na uhai ndani yake, ili moyo wake upate kuwa mzima, na kupitia moyo ulio mzima aweze kuziona baraka zako Yesu. Anapokanyaga Bwana kila mahali, alione pendo lako Yesu Kristo, maana hakuna mwingine zaidi yako anayeweza kutenda miujiza, anayeweza kumsaidia, ni wewe Yesu peke yako. E Baba, ninamkabidhi kila mtu, e Mungu wa rehema, asubuhi ya leo anapoondoka nyumbani mwako na kuelekea kazini kwake, Baba kampatie moyo wa kuchangamka, ili mwili pia uchangamke, kampatie moyo wenye furaha, ili Bwana aone furaha yako anapofanya kazi mbalimbali, afanye akiwa na furaha, afanye akiwa na amani, ili aone kuongezeka. Maana ulisema ya kwamba wewe utatuongeza. E Baba, ninauliza baraka yako asubuhi ya leo, watu wako wakafanikiwe kwenye kazi ya mikono yao. E Bwana, utembee na wao na usiache kuwatunza kwa neema yako ya daima. Nami nimekataa mateso kwenye maisha yao, wale wanaopita kwenye moto kwa njia mbalimbali, Baba nenda ukawatoe kwenye ule moto. Baba nenda ukawapoe, Baba ukawaponye kwa damu yako Yesu Kristo, kila mateso walionayo yapate kuachia sasa, na damu yako Yesu iwafunike Bwana, iwalinde, iwatunze. Nami naitabiria mema siku ya leo tena, ya kwamba ikawe siku njema yenye baraka tele. Kila mmoja e Bwana mahali pake pa kazi, iwe ni kazi ya mikono, iwe kazi ya kujiajiri, akazione baraka zako Yesu. Wanaokwenda pia maofisini, Bwana uwatangulie, kila mmoja kwenye eneo lake. Baraka yako Mungu Mwenyezi itembee nasi e Baba. Tunaombea hata mji wetu wa Maswa, Bwana ukaubariki, tuone pendo lako la amani likitembea katikati yetu e Bwana, ili Mungu upate kutukuzwa. Tunaombea hata nchi ya Tanzania, endelea kuibariki. Tunakumbuka ndugu zetu wote ambao wamepata majanga ya Bwana Yesu kule kwa ajili ya tetemeko kule nchi, Bwana wasaidie kwa rehema, uwapiganie, uwainue, waponye waliopata majeraha. E Bwana, ufungue njia na milango ya baraka. Tunaombea amani nchi ya Tanzania, lakini pia upendano Bwana ukaonekane miongoni mwetu, ili Mungu tusaidie. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo, kwa ajili ya wote ambao wameingia nyumbani mwako Baba, ukasikie maombi na dua zao wanazokuomba ee Mungu asubuhi ya leo, ukajibu na kutenda. Lakini zaidi sana uende nao katika nyumba zao, uende nao kwenye kazi zao, ili Bwana upate kutukuzwa. Tunaposogea kwako Mungu asubuhi ya leo, kuleta kwako sadaka, uzipokee, uzitakabari, uzitume zifanye kazi shambani mwako, ili Mungu upate kutukuzwa. Ubariki na nyumba zote, ili Mungu upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima Kristo, maana unatosha, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tutulie, tupokee baraka za Bwana, na baada ya hapo utamshukuru Bwana kwa sadaka yako ya asubuhi ya leo, na utaelekea kazini. Karibu kwenye ibada ya kesho asubuhi. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana aangaze uso wake kufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Uwe na siku njema na Yesu akutunze.